Niseme tumeendelea vizuri kama parokia ya Banana. Tumeona mkono wa Mungu ukiwa juu yetu katika congregation hii ya Banana. Tumeona kujitolea kwenu, kujipeana kwenu kwa kazi ya Bwana, na Mungu akazidi kuwabariki. Tumefika mwisho wa the financial year 2024, 2025, sababu sasa tuko on the last lap, the last quarter of the financial year, na ifikapo Oktoba tutaingia the year 2025 2026, na tumeona kujitolea kwenu na ili tukaweza kufanya na kutekeleza majukumu ambayo ilikuwa mbele yetu, ingawaje kumekuwa na uzito wa kifedha, hatujafika mahali pa kujiuliza tutafanyaje. Tumewahi kutimiza all the obligations in the parish. Tumeweza kulipa MMF ya head office on good time, ya presbytery on good time, na tunashukuru Mungu sana, hasa katika mwanzo wa mwaka tulikuwa na project iliyokuwa mbele yetu ya kujenga PCEA Agape, na pia tuliona kujitolea kwingi kutoka hii congregation. Pia tunawakumbusha ya kwamba katika presbytery tumeanza rallies za presbytery, na zitakuwa tukizunguka kila parokia once after 3 months. Tunashiriki katika parokia moja, tunasifu Mungu, tunaomba, tunaiba na tunapokea neno, alafu tunarudi makwetu. So we are launching the rallies on coming Sunday 28th afternoon kule Kiambu, and it is open for all. Kama ni mwanaume, mwanamke, watoto, si zote twende tusifu kule. Na in the near future tutapata hata parokia zingine or the parishes of this presbytery coming to our parish Banana for the same. Kwa hivyo tutembee Sunday, na ndio wakati utakapofika nao watembee. Pia twashukuru kwa the graduates na mwalimu wao kwa kujitolea katika masomo yenu mpaka ikafika wa leo. Na naendelea kuhimiza Wakristo ya kwamba it is good to empower yourself academically. Ukipata even a short course ambayo itakusaidia, tafadhali jaribu kuingia. Wakati ambako tuko ni wakati wa teknolojia, na tukiingia wakati wa teknolojia, nakwambia hata kama tumesoma, kuna wakati itafika kama you are not technology compliant, utaonekana kama haukuingia shule. I'm telling you the truth. Utaonekana kama haukuingia shule. So kuna AI sitafunza, lakini kuna mahali kuna watu wanafunzwa juu ya AI na hiyo yote, na inatabua watu sana sana. Asubuhi Baba Joy alikuwa ananiambia, wewe unajulikana na AI. Niliweka jina yako hapo ikanipea mambo mingi. Sasa nauliza, wewe unajulikana na AI? Uliza mwenzako hivyo. Aliniambia aliweka jina lako hiyo hapo ikaleta mambo yangu yote, mimi ni nani? Julikana na AI tafadhali, usijulikane tu na your neighbor. Usijulikane tu na mwenye mnakaa naye kwa plot. Nasema kuna wakati tutakuwa irrelevant kama hatutajua hiyo lugha ya teknolojia. We are simply saying the world is online, the church is offline. Mnasikia? The world is and the church is. Wacha niwaambie kwa ukweli, bila hata kublink my eyes, kanisa yangu ya online ndio kubwa kuliko the physical na offline. Sio kujigamba, but kanisa yangu ya online ndio kubwa kuliko offline. Na kama kanisa lazima tuingie kwa mitandao, sababu tusipoingia kule, tukiwa offline kuna mambo mingi inatendeka online. Sai, ni motisha tu, wacha nihubiri neno. Our theme today is Arise and Shine, Glorify Christ. Inuka e Zayuni uangaze, maana mwanga unachomoza kwa ajili yako.
Na kitabu hiki cha Isaiah chapter 60 iliandikwa na Isaiah, nabii Isaiah yeye mwenyewe, na alikuwa in exile. Na maneno ambao aliyanena ya kwamba inuka ili uangaze, inakuja kwetu pia sisi leo, sababu wakati ule ilikuwa inanenwa kwa Waisraeli kutujulisha na kutukumbusha ya kwamba mwanga wetu umekuja, na ule mwanga ni Yesu Kristo mwenyewe. Ukisoma katika John 8:12 inasema we glorify him, we become mirrors of his grace to the world that is so desperate. Ya kwamba lazima sisi tuwe nuru na tuwe mwanga kwa ulimwengu huu. Tukisema to arise is to wake up. It is to stand up. It is to be felt, to be visible, to come to action. Na katika August ambayo imepita, tulikuwa na Presbytery Convention iliyokuwa inasema revive me O God, revive us O Lord. So ninaposhikanisha hii theme na ile, ni ya kwamba katika maisha yetu, katika ndoa zetu, katika mashule yetu, katika kanisa na ulimwengu wote kumejaa giza. Na vile kumejaa giza, nasi pia tumelala. We are asleep. Tumelala. Hatuoni nuru, hatuoni mwangaza. And a time has come that God is telling you and me, wake up, amka, be felt. Washa watu wajue ya kwamba kuna mwangaza ulio ndani yetu, sababu mwangaza hata ikiwa ni kidogo kama ile ya kando, ikichomoka tu kwa giza utaona hapo kuna mwanga, isn't it? And therefore, as Christians, as people who are followers of Jesus Christ, we must be felt. Lazima watu wajihisi na waone ya kwamba kuna mtu aliyo tofauti na wao, hata kama ni katika biashara, hata katika mahali tunafanya kazi. You must be felt. You must be visible. Vile mwanga huwa visible. You must come into action. Sababu neno linasema, arise Jerusalem, shine like sun. Ya kwamba lazima tuangae. What is to glorify God? To glorify Christ is to make Jesus the focus of all what we do, to show the light of Christ in our lives. Yaani kumtukuza Mungu ni kuwa ya kwamba Jesus is the center, ako katikati ya yale mambo yote ambayo tunayoyafanya. Kama ni biashara, Yesu Kristo ako katikati ya ile biashara tunafanya. Kama ni ukulima, ako kule. Kama ni kuwalea watoto, ako kule. In our everyday life, we should make Jesus the focus of all what we do. Na ukiangalia katika Biblia, kuna mahali kwingi kumenakiliwa juu ya giza. Na giza ina symbolize ignorance, sin and absence of God's glory, while the light represents God's revelation, salvation and divine presence. Kwa hivyo tukiwa katika mwanga, inaonyesha ufunuo wa Mungu katika maisha yetu, wokovu wa Yesu and his divine presence. Tujiulize, mbona tunawezaje angaza kwa giza? How can we shine in the darkness? Kitabu ambao tumesoma Isaiah 16 imesema the light has come. Ukiangalia verse 3 huwa inasema nations will be drawn to your light and kings to the dawning of your new day. Ya kwamba ukiwa ndani ya Kristo Hautafutia tu watu wa kawaida, hautafutia tu mambo ya kawaida. If you can draw kings to you, it means tayari watu wa kawaida washakufuata. Hello? Washakufuata. And therefore, Yesu mwenyewe angali miongoni mwetu. Na ndiposa anasema ya kwamba Yesu akiwa ndani yetu, basi tutafutia mataifa katika maisha yetu. Number 2, we shine in darkness through our deeds. There are so many words that we say, there are so many talks that we share, but of importance is your deeds. Unaweza nena maneno mingi, toa ahadi nyingi, lakini tutasema ebu na tuone vile utatenda mambo. So, matendo yetu inaweza kuwa mwanga kwa ulimwengu uliopotea, kwa wengi waliopotelea kwa giza. Ukiangalia katika kitabu ambacho tumesoma cha pili katika Ephesians chapter 5, 8 to 14, nayo inasema hivi: zamani nyinyi mlikuwa gizani, lakini sasa ninyi muko katika mwanga wa kuungana na Bwana. Ishini kama watoto wa mwanga. Yaani kuna wakati ulikuwa kwa giza, lakini sasa umeingia, umekuwa nuru ya ulimwengu, umekuwa mwangaza wa ulimwengu, na basi uishi kama mwangaza. Unaweza tofautisha sana the light and darkness. There is no way you can mistake. Huu ni mwanga, hii ni giza. Na ndiposa neno linasema tunapoingia kanisani, tunapobatizwa, tunapopokea Yesu kama Bwana na mkombozi wa maisha yetu, basi inahitaji tukae kama watu ambao wako kwa nuru. Zamani yako ilikuwaje na leo yako imekuwaje? Lazima kuwe na tofauti. Tukae kama watoto wa mwanga. Verse 9, maana matokeo ya mwanga ni wema katika wakibiri uadilifu na ukweli. Verse 9, for it is the light that brings rich harvest of every kind of goodness, righteousness and truth. We are the same people ambao wanatafutana na baraka. Tunasikia ziko Mombasa, Shakahola, tunakimbia kule. Tunasikia sijui ziko na wapi, tunakimbia kule. Kumbe all we need is to obey the word of God, to remain in his right. Na tukikaa katika mwanga wa Yesu, Biblia inasema ya kwamba the Lord will bring, plenty of harvests. And we are going to be blessed with every kind of goodness, righteousness and truth. Hatuhitaji kufukusana au kukimbia tukitafuta vibaraka. All we need ni kukaa katika nuru, ni kukaa katika mwangaza. Na tukiwa katika ule mwangaza, naye Mungu analeta mavuno kwetu, analeta mambo mazuri kwetu, sababu kwanza tumeamua kukaa kama watoto wa mwanga, children of light. We shine in darkness, number 3, through using our gifts. Hakuna hata mmoja aliye hapa ambaye hajatunukiwa baraka zake na Mungu. Na whatever gift that God has given you, use it to glorify him. In 1 Peter 2:10, the Bible says, each of you use whatever gift you have received to serve others as faithful stewards of God's grace in its various forms. Each of you, you should underline that. Each of you should use whatever gift you have received. Hatujabarikiwa the same. Kuna waombezi, kama wewe ni muombezi, continue in intercessory. Kama wewe ni muimbaji, continue na uimbaji. Kama wewe ni mwalimu, funza watoto. Kama wewe ni orator, Wewe leta tu vitu ya kuleta watu pamoja na hiyo. But our problem is comparing ourselves with others. We are always comparing ourselves. And kuna mahali tulikuwa na wazee wa kanisa na tukajaribu kuchambua Genesis chapter 4. Tukaona shida ya Cain ni ya kwamba alijaribu kujifananisha na Abel. Alijaribu kucompare yeye mwenyewe na Abel. Akaona ya kwamba Mungu amepokea matoleo ya Abel na yake haijapokelewa. Na katika ile hali akawa na makasiriko. Sema makasiriko. And this is why God asked Cain, why are you angry? Kwa nini umekasirika? Alipoulizwa ile swali, angejiuliza, angeenda kwa mirror, angalie kioo, ajiulize, kwa nini nimekasirika? Halo? Hata kama si kwa kioo, angereflect to that question. Kwa nini umekasirika? Na ndio ajiulize, sasa nimekasirika tu kwa sababu matoleo ya Abel imepokelewa. Swali ya pili ajiulize, na kwa nini yangu haijapokelewa? Na ajiulize, nitafanya nini wakati huo mwingine ndio yangu ipokelewe? Ajirekebishe. But he ignored the question, why are you angry? And therefore akaruhusu makasiriko ipande, na ilipokuwa ikakuwa jealousy, wivu. Na ilipofika kiwango cha wivu, unajua jealousy is equated to witchcraft. Ukiwa mtu wa wivu, wewe ni kama mchawi tu. Haya, ikafika hiyo kiwango, ilikuwa makasiriko, imekuwa wivu, ikaendelea kukua, akaua brother yake Abel. Halo? Tukikaa kujicompare, comparing you with others, you will never advance. Kile kitakuwa ndani yako ni wivu. Na kuna watu wengi wako na wivu, hata kwa familia, kwa jamii. Wale mumezaliwa pamoja, wale mnakaa pamoja nao, wanashikwa na hiyo kiwivu, wanashindwa, kwani wewe ndio unasonga mbele na sisi hatusongi mbele? Kwani wewe ndio unabarikiwa? Kwani wewe unalalanga kwa Mungu, unakuja asubuhi? Hiyo wivu inapanda. Na ndio inaelekeza mtu hata kwa kifo, kama vile aliua ndugu yake. I always tell people, if you want to compete, compete with yourself. Ambia your neighbor, compete with yourself. E wako ni ukwenda gucindana, cindana na we mwenyewe. To be a better fashion today than you were yesterday. To be a better fashion tomorrow than you are today. Allow yourself to be. Bwana asifiwe. Allow yourself to be. Vile tu uko, you are not a photocopy of anyone. You are not a duplicate of anyone. You are not a copy and paste of anyone. Wewe ni original. Don't compare yourself. And this is why the word of God is saying, each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithful servants of God's grace in various forms. You can underline various forms because we are gifted differently. So how you are gifted, use your gifts to glorify God. Ya nne ni ya kwamba we shine in the darkness through shining the glory of God in our lives. Hebu na maisha yako, maneno yako, matendo yako iwe mwanga ambao inavutia wengi, ambao watu wengi wanaiona, wanajua ya kwamba huyu ni dada, huyu ni ndugu wa mwanga. Bwana asifiwe. Your deeds, your words, your ways of living, let it be a point or a way of attracting others to Christ. We must attract others to Christ. You know the magnet, eh? Ukileta magnet mahali kuna chuma chuma, Huwa ina attract hizo chuma, si ndio? Without any struggle, unapata tu tushindano, pin inakuwa attracted kwa magnet. When we come to Christ, we should be like those magnets to attract us, kuwaleta kwa Mungu. Amen. You know, we have been attracted by God, our biggest magnet that has brought all of us here. And therefore, since he has attracted us to his kingdom, hata na sisi tunafaa kuattract watu wengi. Sasa Mungu kama magnet akipitia hapa juu, halo, kama maisha yetu iko na mwanga, tutakuwa attracted without any struggle. Tunajipata tu tumeshikana na Mungu sababu tumekaa kwa nuru. Lakini wacha nikwambie, kama umekaa kwa giza, hata akipita hautakuwa attracted. You are not like boss. Hautafutiwa na Mungu. Ingawaje uko kanisani, ingawaje umebatizwa, ingawaje hata sasa nitakupea Holy Communion, lakini kama ndani yako hakuna nuru, you will not be like the magnet that attracts those metals. Lakini tukiwa ndani ya Kristo, tukijiashiria kwa utakatifu wake, tukijiashiria kwa wema wake, tutakuwa kama magnets. Tunavutia wazee, tunavutia vijana, tunavutia wasichana na vijana waje kwa Yesu na ili wakae raha, sababu tumekaa kama watoto wa nuru. Ni wapi tunafaa kushine? Where do we need to shine? In all areas of life, in our places of work, in our families, in where tunafanya biashara, wale wanasoma mahali muko, hata kwa plot. Najua kwa plot saa ingine tunakuaga na mambo mingi. Huku kuna matusi mingi. Sijui umeguza maguo yangu, sijui umemwagia maji, nuru haionekani, unasema unajishika 6 kama kakombe ka mtoto wa kale, unajua ile kakombe ya kitambo, si ya digital, ilikuwa inajishika hapa. Unasema wewe nitaweka Yesu chini tupatane, alafu nimrudie. Na bado uko kwa nuru au uko kwa giza? Matendo ndio inaonyesha wewe uko kwa giza au uko kwa nuru. Washa mtu akuwe na madeni yako. Hata utasimama kwa ploti useme wewe ndio kila mtu ajue ako na madeni ya. Tukiwa kwa nuru tunakuwa na uvumilivu. Tukiwa kwa nuru tunakuwa na matunda, tunazaa matunda ya Roho Mtakatifu. Tukiwa kwa nuru tunaenenda na mienendo ambayo inampendeza Mungu. And therefore, bila kukawia au kukaa sana, hii ndio mwito ambao tumeitwa nao. Kila mmoja wetu, Biblia inasema inuka na uangaze. Arise and shine. Shine in your family, shine in your places of work, shine in your neighborhood. Mahali popote ambao uko, kuwa nuru. Na nuru hauwezi ukaifisha. Hata kama ni kidogo kama ya kado, hauwezi ukaifisha. Hebu na watu watabue, hata kabla hujatoa ushuhuda wanashindwa. Na huyu mama vile amekuwa mpole hapa, au baba, mbona anaenda kama mwokofu? Hata kabla hujatoa ushuhuda. Lakini mwingine anaweza toa ushuhuda watu washindwe. Hata hii shetani inakuaga imeokoka kweli. Arise and shine. Inuka na uangaze. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na tuseme